Yanaanza kujifyonza katika mwili wake kupitia nini? Uti wa mgongo, mpaka anafanya nini? Lakini huwezi kumpasua mwanadamu alafu sema hapa ndio huwa ndio kitu fulani hichi, huwezi kuta kitu cha namna hiyo. Yanazalika automatic na Mungu akutaka yakae sehemu kama kisehemu fulani hivi, yanaweza akaharibika kwa namna yoyote. Kwa hiyo Mungu huwa anajalia anatoka kwa wakati huo huo maalum, yakishatoka ishi. Na ndio maana mwanadamu yoyote, jamani, mniwie radhi sasa Mwanadamu yoyote ambaye anayefanya jambo hili halafu akajikuta hakujaliwa kutoa hivyo vitu katika mwili wake, huwa ni ana athari kubwa. Mwanamke atapata athari kubwa, mwanamke atapata nini? Athari kubwa, kwa sababu umeshauandaa mwili, umejijenga kwa ajili ya kutoa kitu fulani, halafu imekushinda kufanya nini? Kutoka. Matokeo yake kinakuwa kuwa hakina sehemu maalum, kinakimbilia sehemu za nini? Za joints. Matokeo yake mtu anajisikia kongosho zinauma, magoti yanauma, sijui nini inauma, ni kwa sababu yanakosa mahala pa kufanya nini? Pa kwenda. Kwa hiyo sayansi ya dini kwa aliyetuumba, vyote vinavyotoka katika mwili wa mwanadamu vina asili yake, na ukivifuatilia kwa kupasua mwili utavikuta, lakini manii huyakuti. Na katika njia za kutoa haja ndogo, mifereji ile mishipa inatoa mkojo kutoka kwenye kibofu ni tofauti na njia inayotoa manii, japo njia ni hii moja. Ukifanya sayansi yako wewe ukifuatilia, utakuja kukuta kwa sisi wanaume mfereji ule wa mishipa unakuja kukutania sehemu ya karibu na nini na kutokea. Mfereji ule unatoa manii ni mwingine na unatoa mkojo ni nini ni mwingine. Unakuja kukutania sehemu ndogo sana hapa mwisho, kwa sababu mlango ni mmoja. Kwa hiyo manii hawezi kuwa najisi kwa sababu hayana mchanganyiko wa vile vinavyoliwa mtu kushiba vikachanganyika vikafanya kazi alafu ndio afanye kuvitoa. Ndio maana sayansi ya dini inasema manii sio nini? Sio najisi. Hedhi ni najisi kwa sababu yuko katika system maalum ya mirija nini ya uzazi. Linapevuka yai ima la kutoka upande wa kulia au kushoto kuja kwa mujibu wa nini wa tarehe, mpaka kufikia hatua ya kufikia tarehe za kunasa nini mbegu. Zikipata mbegu linajiblock, halitoki tena. Likikosa mbegu linafanya nini? Linatoka, ndio inakuwa nini? Hedhi. Kwa hiyo hedhi moja kwa moja nini? Ni najisi, kwa sababu inatoka, ni kitu maalum kilichoandaliwa, kipo kinatoka. Halafu na system yake ndio hiyo. Katika mpango wa sayansi ya dini ni kwamba mfereji unaitoa mkojo kutoka kwenye kibofu, sio mfereji unaotoa nini manii. Ni mifereji miwili tofauti, sawa? Ni mifereji miwili tofauti. Kwa hiyo ndio maana tunasema manii sio najisi, na kwa kuwa manii yanamtoa nani? Mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amefanya kuwa ndio kiumbe nini bora kuliko viumbe wote, hawezi kumpa dosari hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo. Maana biology. Rejeni kwenye biology, na wale wanasoma soma warudi kwenye biology wakafungua daftari zao sasa za form 4 form 2 wakaangalie, wataona habari hizo. Na ndio hii nimesema. Na tumeelewana. Naam, kuna swali lingine hapo. Lakini kwanza muulizaji khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wa taraib. Amezungumza kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kutokana na maji yanatoka kwa nini? Kwa nguvu. Maji haya yanatoka katika sulbi, uti wa mgongo wa mwanaume, wa taraib, na kifua cha nani? Cha mwanamke. Yaani ndio sayansi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema hivyo. Kwa hiyo haja ndogo, haja kubwa, yote iko wapi? Tumboni. Sawa.
Na vinatoka baada ya kufanya nini? Vimetumika. Vinapokosa kazi, Mungu amejalia automatic mwili unafanya nini? Unaruhusu unafanya nini? Vinatoka. Kwa hiyo vinatoka vyote vile ni najisi. Lakini manii kwa mujibu wa taarifa ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio najisi.
Mwalimu, nimeelewa kwa jinsi hiyo ulivyonielekeza.
Sawa? Naam. Ndio.
Kwa sababu mimi nilikuwa na base kwenye njia zake. Sasa kumbe wamesema ni vile vitu ambavyo haviko kwenye mpangilio maalum. Hapo nimekuelewa.
Naomba ufuatilie tu. Alafu mara nyingi sayansi ya dunia na sayansi ya dini mara nyingi kunakuwa kuna mkinzano fulani fulani kidogo mdogo.
Lakini kwa hiyo mwalimu, liko sawa, uliposema.
Liko sawa sawa.
Liko sawa kwa sababu njia ile ya hedhi ya wanaume na mfumo wa hedhi iko tofauti.
Tofauti.
Sasa mimi nilikuwa na base sana kwa wanawake kwa sababu hata akiwa na hamu ya tendo la ndoa ya kutoka, mtiririko wake ni ule ule unatoka kwenye sehemu zile zile, lakini umesema nilikuwa nimekuelewa kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuja kwa dharura, afu baadaye inafanya inapotea. Ni sawa sawa.
Basi inshallah. Na hilo limeeleweka. Kuna swali nyingine hapa.
Mimi nilikuwa nauliza swali. Mbwa inasemekana ni najisi, lakini Waislamu wengi wamefuga mbwa. Je, kwa nini sasa wanafuga kitu ambacho ni najisi?
Hili swala la mbwa lina mlango mpana. Mbwa kama mbwa ana unajisi wa asili ambao hata katika bahati mbaya kuliwa hawezi kufanya nini? Kuliwa. Sawa. Lakini unajisi wake hasa unadhihirika pale anapokuja kufanya nini? Kulamba yale mate yake, kugusa yale kamasi zake zile, kugusa ule nini? Unajisi. Sawa. Lakini mbwa huyu huyu katika vitabu vya hukumu kwenye masuala ya uwindaji, sawa, tukija kusoma somo la nini la kuhusu uwindaji, utakuja kukuta mbwa anafanya nini? Anatajwa ni mmoja katika nyenzo ambazo mtu anaweza kutumia kufanya nini? Kuwindia. Sawa. Kwa hiyo unamtuma mbwa kwenda kuwindia mnyama na ukamatia, unakwenda unashika nini, unamchinja, lakini kwa utaratibu unafanya nini? Wa kumtaharisha. Sawa. Tena inakwenda mbali zaidi, unaweza ukamtuma kama una mashaka kwamba inawezekana huyu mbwa anaweza akapambana huko, anaweza kupambana na mnyama ule mpaka ukachoshana mnyama akafa, unaweza ukamtuma hata kwa jina la nani, la Mwenyezi Mungu, akaenda akamkamata. Ukimkuta ule mnyama yuko hai unamchinja, ukimkuta imekufa kwa ile kauli ya bismillah aliyosema, unaweza kufanya nini? Ukamtumia ule mnyama. Kwa hiyo hatuko huko, ni mlango mpana. Sawa. Vipo vitu vya kutahadhari kwa huyo mbwa katika kumfuga, lakini mbwa anatumika Kiislamu katika mambo tofauti. Kwenye uwindaji mbwa anafanya nini? Anatumika. Inawezekana wewe mshale wako ukawa hauna uwezo kufika mahakamani, lakini wale mbwa waliofundishwa, kuna mbwa wamefundishwa, sio kama hawa kwetu huku wa Kiswahili wanakuwa kama sisi wenyewe Waswahili. Kuna mbwa wamefundishwa, unamwona mbwa anaondoka anakwenda mpaka dukani akiwa na kimfuko maalum, wanavishwa manguo fulani hivi, anawekwa na nani, anakwenda jua kabisa muuzaji huyu ni mbwa nani wa fulani, anamkatia nyama, anamwekea, anabeba, hanusi wala halamu. Wapo waliofundishwa, wana mafunzo maalum. Lakini kuna wengine ndio hivyo hivyo kama watoto wa mitaani, na kuna mbwa vile wa nini wa mitaani, kuna mbwa wa kufugwa na wao na makabila yao vile vile, sawa, kama tulivyo sisi binadamu. Sawa, sisi binadamu tuna makabila yetu na mbwa nao na nini wana makabila yao. Inawezekana kuna Wahindi huko, kuna Waarabu, kuna Afrika wapo. Sawa sawa. Haya, naam.
Samahani mwalimu, napenda kuelewa. Mimi nilikuwa naona sasa kwa jinsi hii kutokana na hizi najisi watu wengi kumbe hatuko sawa. Kwa sababu zile ndoo tunazotumia kuoga, sijui vigae tumesema tumeweka yale maji yako pale, yaani mimi huwa najitahidi kuweka mpaka hata kule, lakini vile vitu vinafanya sasa kwa jinsi hiyo tunafanyaje?
Vinaruka.
Ina maana hatuko sawa.
Ni kweli, wasio ni kweli. Eti kweli eh?
Sasa kama ndio kweli, maana yake kwamba hakuna hata mmoja aliyotaharika. Mnaingia zenu kuswali anakuwa bado mtu. Haya, ngoja basi tusaidiane. Unapaswa kufanya nini wewe ambaye unayoga katika vyoo vya mazingira hayo? Tumeshasoma kipengele cha kwanza cha mwenye kujitaharisha tahara kubwa, sawa? Ima josho la janaba au josho la nini la hedhi. Kifungu cha kwanza nini? Ni kichwa, sawa? Chukua maji yako kwenye choo hapo hapo, sawa? Hii pendo yako nini? Mgongo. Chuchumaa, uinamie kwa mbele, uanze kurosha nini kichwa chako. Yale maji yale awali ndio ulioweka nini nia, ndio yanafanya nini, yanataharisha. Kilichobakia sasa ndio unafanya nini, unaueneza mwili wote. Sasa yale maji mengine yanakwenda kule baada ya kuwa umekwisha jitaharisha kwa kuosha kichwa, hayana madhara yoyote. Mmeelewa vizuri? Mmeelewa? Ehe, mwingine?
Mimi naomba niulize, kama unakuwa na wasiwasi na hilo, huwa kuna bafu ambazo zina hatua, unaiweka ile nani mbali, unapiga kama hatua moja, unakata levu, yale maji hayawezi yakarudi mle mle.
Mama, mambo ya kata ni ya zamani mama, siku hizi mambo ya kata enza kina mama waziri huko. Inakuwa lile likata la nini la kopo lile limewekwa mti mrefu. Ndio hivyo huko kwako, mimi nimekaa huko. Na zamani si unajua tulikuwa tuna zile tamaduni za kujenga vyoo kwa ilikuwa unakwenda mahala nyumbani kwa mtu kumejengwa nini ua tu, umezungushwa ima ua wa matete au ua nini, sio kawaida, vyoo vya kienyeji. Mahala pa kuogea unakuta pamegonga nini mawe, sawa. Sasa unakuta mtu ameweka ndoo kule, maana na zamani tulikuwa na watu na maeneo makubwa, inawezekana kuanzia hapo ukutani mpaka ukutani mpaka popote ni eneo la nini la choo tu, sawa. Sehemu ya kuogea huko sasa ni rahisi kwa wakati wa wazee wa zamani, likoko lake lirefu, anasulia maji huko, anamimina huko, na kwa kuwa hii ni udongo
Hata ikikuu walikuwa wanatengeneza.
hata vifuu vile vya nazi, ikishatumika nazi inakonguliwa vizuri, linatobolewa lile, natumia kama nyenzo ya kutumia kurahisishia maji. Kwa hiyo
Kuna wengine tena wamejaliwa uwezo, anakuwa na bomba lake la mvua, yaani anaenda na kununulia kwa matumizi yake. Ya josho la kwanza ananuia, amaliza kutoa ile nani au sasa ndo anaoga
alikuwa na mashaka tu kwamba ni namna gani. Kwa utaratibu huo mwelewe, josho linaloondoka na tahara ni lile ulilolinuia, ndio linaondoka na nini na tahara. Yaliyobakia ni fanya nini? Ni kueneza mwili maji. Naam.
Na mimi nilipokea kwamba ukiwa na mashaka unaingia ndoo yako bafuni na ukiwa na mfuniko, unakuwa umefunika na mfuniko wake, unaiweka mbali kidogo, unapojimwagia hivi, kama utahisi ya maji itaingia mle kwenye nani, unakuta hivi mkono wako kidogo unachota tena, unaoga unajimwagia kweli.
Yote hayo ni nini? Yaani Uislamu hauko kwa kihivyo, sawa? Uelewa ndio huo unasababisha kwa jambo lionekane ni zito au jambo nini jepesi, sawa? Siku hizi ndio kuna haya makopo, ndio kuna majagi, kuna manini, kuna manini. Zamani tunasema udhu wa Mtume, josho la Mtume alikuwa akioga na nani? Na Bibi Aisha, anaandaa chombo chake cha maji. Jambo la kwanza la msingi fanya nini? Kuosha nini viganja. Viganja vilikuwa safi, Mtume alikuwa anafanya nini? Anachota maji kwa mkono wake, afanya nini? Anajimiminia. Sasa mikono inarudi mle mle. Sasa wewe ukae tena bafuni unaanza kupata shida kushindana kwanza. Hayo mambo usipate tabu bwana, eh? Lile josho la kwanza ndiyo uzingatie, sawa? Uhakikishe maji yale unajiminia kichwani, ambayo unaweka na nia kuondoa nini ya hadathi yale yasirudi, sawa? Baada ya hapo unaendelea kama kawaida, sawa? Haya, mwingine mwenye swali tumalizie kipindi. Nani mwingine mwenye swali?
Maswali yamekwisha. Maswali yamekwisha. Haya, kwa kuwa tumemaliza maswali, ninaomba mmoja asome swali la kwanza na jibu lake, mwingine swali la pili na jibu lake, mwingine swali la tatu na jibu lake, mwingine swali la nne na jibu lake, mwingine swali la tano na jibu lake. Mmoja mmoja asome tusikie.
Ni yepi maji mutanajisi? Ni yepi maji mutanajisi? Ni maji machache ambayo imetuka ndani yake najisi. Swali nasema, ni yepi maji mutanajisi? Jibu lake ni maji machache ambayo imetoka ndani yake najisi.
Mwingine swali la pili. Naam.
Swali: ni yepi maji mustaamal? Jibu: ni maji machache ambayo yametumika katika kuondoa hadathi au najisi.
Mwingine.
Ni yepi maji machache? Jibu ni kwamba maji machache ni yale yaliyo chini ya kolateli.
Mwingine.
Ni yepi maji mengi? Swali, ni yepi maji mengi? Jibu, maji mengi ni yale yanayofikia kulataini na zaidi.
Mwingine.
Najisi. Swali: najisi ni nini? Jibu: najisi ni A. Damu, B. Usaha, C. Matapishi, D. Pombe, E. Mbwa, F. Nguruwe, G. Maziwa ya mnyama aliye hai asiyeliwa nyama yake. H. Kitokacho kati ya njia mbili mabano isipokuwa manii. J. Mzoga mabano isipokuwa binadamu, samaki na nzige.
Sawa eh? Tusome wote hapo. Swali la kwanza. Tena.
Ni yepi maji mutanajisi?
Tena.
Ni yepi maji mutanajisi?
Usemi mta, muta. Eh? Ehe.
Ni yepi maji mutanajisi?
Au mnataka na hapa tuanze Fatiha. Eni kujumlisha ai inakuwa nini? Ni. Tunaanza tena.
Ni yepi maji mutanajisi?
Swali, tuanza swali jibu. Swali jibu, sio? Ehe.
Swali: ni yepi maji mutanajisi? Jibu: ni maji machache ambayo imetupa ndani yake najisi.
Tena.
Ni maji machache ambayo imetupa ndani yake najisi. Swali: ni yepi maji mustaamal? Jibu: ni maji machache ambayo yametumika katika kuondoa hadathi au najisi.
Tena.
Ni maji machache ambayo yametumika katika kuondoa hadathi au najisi. Swali: ni yepi maji machache? Jibu: maji machache ni yale yaliyo chini ya kulataini. Swali: ni yepi maji mengi? Jibu: maji mengi ni yale yanayofikia kulataini na zaidi. Najisi. Swali: najisi ni nini? Jibu: najisi ni A. Damu, B. Saa, C. Matapishi, D. Pombe, E. Mbwa, F. Nguruwe, G. Maziwa ya mnyama aliye hai asiyeliwa nyama yake. H. Kitokacho kati ya moja ya njia mbili isipokuwa manii. J. Mzoga isipokuwa binadamu, samaki na nzige.
Haya, tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mambo na
Mimi lile neno linanitatanisha. Ni kutupa au neno kutupa.
Maana yake
Kutuka. Kutuka. Kutuka ni kama kudondokea cheche fulani bila makusudio, sawa?
Asante. Nisaidie kunitolea nje. Nataka muda.
Sawa.
Tuweke kwenye mfuko.
Neno kutuka ni kitu kuingia katika kitu bila kusudia kufanya nini ya kukiweka. Umeenda tunajisaidia namna maana mkojo ukarukia cheche zake. Sawa? Simeeleweka? Haya, sasa naomba mzingatie haya ninayosema hivi sasa. Jitahidini sana kusoma vitu hivi. Sawa? Kwa nyinyi kina mama ambao mna mabinti wengi ambao tumeshindwa, sisi Waislamu tumeshindwa namna ya kuwa control binti zetu katika masuala haya, tunawaacha wanaishi kwa mujibu wa dunia inavyowapeleka. Mnakuombeni sana, mnapotoka na daftari hizi hapa madrasa, kwa namna mlivyosoma, kama binti yako hana uwezo wa kuja madrasa, mpe sharti lazima ananukuu nini masomo yale, japo ajifunzie wapi? Nyumbani, ajue dini yake. Sawa? Ajue dini yake na namna anayopaswa kufanya katika maisha yake. Sawa? Simeeleweka vizuri? Mhakikishe mnafanya hivyo, andikeni na yale masomo anafundisha Sheikh zaidi ya herufi yale kwa hapa madrasa, ndio silabasi hiyo inatumika na kwa nani? Na kwa watoto. Sasa leo mtoto sije kudanganya mzazi, sawa? Njoo tuone daftari lako, na wewe umeshaanza kuona, hakudanganyi tena. Wewe somo hili tangu wiki ile uko hapa hapa, kwa nini? Hebu soma. Atakwama, utamrekebisha, atajua kumbe mama naye fanya nini, anajua. Lakini kina mama wengi walikuwa wanadanganywa, hata kumuulizia soma anashindwa, sababu yeye mwenyewe hata akisoma hajui. Lakini sasa mtajua namna kudhibiti nini watoto, sawa? Haya, mimi kwa leo naona niishie hapa. Nafikiri kwa kuwa leo ni Jumapili, kipindi tena itakuwa ni siku ya juma ngapi? Jumamosi ijayo tukiwa hai. Lakini Jumamosi ijayo jiandaeni na mambo yafuatayo. Kila mmoja aende nyumbani kwake na daftari lake kuanzia yale mambo ya nini ya maandalizi ya mazishi, sawa, na akaangalie utaratibu wa mfumo namna kujifunza namna ya swala na haya. Yaani naenda kukaa natunga kamtihani kama maandishi, nikiwa na uwezo nitachapisha kabisa, halafu Jumamosi tukiwa hai nitakuja kuangalia mtihani wa kipimo cha kuona, je, huwa mnajisomea au vipi? Kwa tutakuja tuandike hapa mtihani maswali, nitaweka maswali 15 tu, maswali 15. Sasa sijui kwa uwiano ili tupate pasi max 100 inakuwa ni ngapi ngapi kila swali?
Swali 20.
Tuweke maswali 20 ambapo tukigawa kwa 100 pasi max kwa kila swali moja inakuwa ni ngapi? Inakuwa 5. Basi nitaandaa maswali 20. Maswali hayo yatahusika na mambo ya maandalizi ya mazishi, yatahusika na mambo ya swala na nini na somo hili. Mambo mangapi? Matatu. Kwa hiyo nenda kakisomesomee, huwezi kujua nitauliza lipi katika haya. Sawa? Atakayepata 100 kwa 100.
Naam.
Atakayepata 100 kwa 100. Yaani nisiseme kwanza. Ila siku hiyo
Hiyo kusanya madaftari.
ya siku nitakusanya madaftari. Mikoba yote kwenye mikoba itakaa. Mikoba yote, mifuko yote itakaa hapa. Yaani uandike mtihani bila kuwa na karatasi lolote.
Kusanya na simu weke pembeni, nabaki kalamu. Wengine wanaweza kapiga picha yale maneno akaangalia kwenye simu.
Hatuwezi.
Ndio wewe kusanya simu shehe, usisikilize huko.
Kwa hiyo
Wewe kusanya simu.
basi inshallah nafikiria mjiandae hivyo, sawa? Basi Nia.